Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Rick Ross baada ya kuwa amepostiwa na Hamisa Mobetto akipewa promotion ya ngoma yake mpya ambayo imeweza kutoka, na Hamisa kaandika maneno mazuri pale, vitu kama vile akamwambia kwamba dad siku zote yeye huwa anaachia hit, anaachiaga tu hit song, anaachia tu ngoma ambazo ni kali tu, ngoma ambazo zinasikilizika, zinachezeka. Sasa hapa Rick Ross akasema kwamba okay, kama umenisupport na kwa nini mimi niwe na hiana? Ikabidi aje naye kucomment. Baada ya kucomment tu Hamisa naye akamjibu. Unaona Hamisa yuko active, anasubiria kwamba anakuwa anasikilizia Rick Ross atakuja comment au vipi. Kwa hiyo baada ya kuwa watu wamejibiwa na Rick Ross, naye pia akaja akatia neno pale. Mahaba ni moto sana. Hamisa kasha data sana, na wanadai kwamba Hamisa yuko after money. Sio kama kampenda kivile mkaanza kusema oh, kazi kadata kazimika, hana ujanja nini nini, yani kila kitu asivi, hana sauti kwa Rick Ross tena. Hamisa wanadai watu wengi, hata ukipita kule kwenye comments kwenye The Shade Room, page kubwa ya Marekani ya umbea ya gossiping, walikuwa wanaangalia wa Marekani wanachanganyika kwa kwamba huyu mdada huyu ni mjanja mjanja huyu, inaonekana kabisa hana shida na mshikaji wetu Rick Ross, anawaza mabegi tu, anawaza pesa, yani yuko after money. Baada ya pesa kukata, huyu mwanamke atajikataa, au akishatimiza lengo lake atajikataa. Lakini ndio hivyo. Sasa Rick Ross umri umeenda, alafu Hamisa aanze kushindana, aanze kupambana na kina Rick Ross wakati kuna vijana sisi tupo hapa bado wabichi, damu inachemka, alafu akakae na wazee. Chukua pesa kwa Rick Ross, hamia kwetu, sisi tutaanza kuenjoy maisha. Au unasemaje Hamisa Mobetto? Sasa Hamisa aliposti tu kipande cha wimbo wa Rick Ross. Hatutakuwekea kwa sababu ya mambo ya copyright, vitu kama vile. Unajua Wamarekani wana hasira sana, wana hela nyingi lakini bado wanatubania, wanaweza kushangaa wanakufutia hata channel yako kwa sababu umetumia wimbo wake. Ngoma inaitwa The Little Havana, ikiwa ni ya kwake Rick Ross, akiwa ameshirikisha msanii anaenda kwa jina wasanii wawili by the way wanaitwa Willy Falcon na The Dream. Alafu Hamisa kaja kaandika kwamba these niggas wana gossiping, we just want them dollars. Alafu akasema kwamba the way is always up for Rich Forever. Anachia hit song too. Little Havana is out. Little Havana is out now. Kwa hiyo kama unataka kwenda kusikiliza kasikilize, imetoka. Hamisa Mobetto huyo alikuwa kaandika huo ujumbe, amechukua baadhi ya mistari ambayo anasema kwamba these niggas wana gossiping, we just want them dollars. The way is always up, Rich Forever dad debuts hits only. Baada ya kusema hivyo, Rich Forever akawa amekuja hapo comment na kusema kwamba she a queen, she a queen, wewe ni malikia, wewe ni malikia, ha? Wewe ni malikia, yani Hamisa ni malikia, tena malikia haswa, malikia wa nguvu. Hamisa akamjibu na kumwekea emoji ya love afu na makucha. Labda yeye alimfinya ndio maana amekumbushia kuweka makucha, kama unakumbuka siku nilivyokufinya ulivyonichanganya nikakufinya, nikakufinya kidogo. Sasa hapa ana kuweka hiyo emoji ya makucha ana maana gani? Huenda alimfinya siku ile wamekutana wote. Kwa hiyo Rich Forever anamwambia kwamba wewe ni malikia. Alafu Hamisa akaweka emoji ya love, akamchum tumaua tumakopakopa kama tote, alafu akaweka emoji ya makucha. Do you remember nilivyokufinya na makucha kipindi hiko na nishikashika vitu kama vile. Sasa baada ya hapo naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi. Wa Tanzania si unajua walikuwa wanasubiri comment ya Rick Ross itokee, waje wajimwambafai, wajimwage, waanze kuongea kwao, watukane, wakutukana, wakusifia wasifie, wakupondea wapondee. Unajua Watanzania hatunaga shughuli mbovu, unaambiwa wa unafiki ndio umejaa, haters ni wengi. Huyo akaja kusema kwamba Rich Forever, period, huyu ndo queen wetu. Wanasema kwamba queen indeed. Wanasema kwamba Rich Forever hatari lakini salama. Wanasema kwamba Rich Forever, I will love you so much. Shame huyo. Wanasema kwamba hatari kabisa. Rich Forever akasema kwamba woyo. Rich Forever huyo anasema kwamba woyo, piga kelele kwa shemu yake mie. Tunakupenda sana Rich Forever. Na Hamisa alisema kwamba alimfundisha baadhi ya maneno ya Kiswahili. Ni unajua akamfundisha nini, sema hivi, andika hiki, sema hiki hapo, tukisema hivi maana yake ni hii. Wanakuza Kiswahili chetu. Ni sawa na Harmonize alivyokuwa anamfundisha mpenzi wake Kiswahili, anamkomentisha, anamwambia comment hivi, anamwambia hesabu 1 mpaka 10, anahesabu, fanya hiki na hiki, anafanya hiki, anamwambia tumbo, ni miguu, kiuno, ni nini, kitore hivyo yani unajua anakuwa na kidogo kidogo anajikuta ameshakuwa anakijua Kiswahili. Hata akienda kwao kule anakuwa anasema kwamba mimi najua kuongea Kiswahili pia. Wanasema kwamba Rich Forever we love you, we love to see you. Wanasema kwamba period Rosary, Rose, okay, Rose, streaming in West Africa, Ghana, we supporting Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba Rich hatujui Kiingereza. Wanasema kwamba mambo, wanasema congratulations sisi, you have upgraded. Wanasema kwamba oya boy, sister wetu hazioni siku zake, anaogopa. Mchungaji anamwambia Rick Ross kwamba oya boy, sister yetu hazioni siku zake, anaogopa kukwambia. Kama vipi tumlete kabisa moja kwa moja akae kwako, kwa sababu anaogopa kuambia kama ni mjamzito. Wanasema kwamba Hamisa jamani, Hamisa wetu tunakupenda, usiwe na wasiwasi, wewe na Rich Forever mtafika mbali sana. Wenyewe ushajua kwa sababu Hamisa anasema kwamba walikuwa kipindi kile kwa Rick Ross alikuwa ni mtu ambaye ni mcheshi, ni gentleman fulani hivi, mtu fulani ambaye yuko poa sana. Kwa anasema kwamba jinsi kabla hajaonana naye alikuwa anawaza sana kwamba hivi atakuwa hivi, kwa atakuwa hivi na hivi, lakini alivyokuwa baada ya kukutana naye alivyokuwa anakifikiria ikawa tofauti, akamkuta mtu fulani ambaye yuko fresh sana, yuko poa mno. Anasema no cap G, sasa kama period, yeye ni queen kabisa. Unaweza kwamba mama tunyonge kabisa utue mwaka huu. This time tumeshakubali kufa kwa sababu unatupiga kila siku na vitu vizito. Rick Ross hana ujanja kwako. Go girl, endelea kabisa, endelea kabisa. Uendelee kuwanyosha haters wakufie mbali. Haters wakufie mbali, sio? Unasema kwamba maskini kabisa ketu kameshatuacha. Unasema kwamba Mondi akiona hivi anaumia sana. Mondi akiona hivi anaumia sana. Anatamani arudiane na Hamisa, lakini ndo nafasi imeshakwisha tena. Anasema wote, unasema kwamba shemeji huyo unamsupport bibi wako kama kawaida, sio? Sema daddy kama daddy, daddy kama daddy, babake na Hamisa Mobetto wamekuwa Rick Ross. Sasa kwamba Hamisa unazingua sana, utamhitaji daddy mwanaume huyu ambaye yuko Marekani, alafu muda sio mrefu anakupiga chini. Acha hizo mambo wewe, acha hizo mambo wewe, hatupendi sisi wabongo. Unasema kwamba Toba amekuwa dadi yake tena Havana Lounge, sio? Mnakutana Havana. Unasema Hamisa, kumekucha sasa mjini, wape salamu dada, unajua kutunyosha wewe. Tatizo huna nyota ya bahati dada, unaanza vizuri, mwisho wa siku mambo yanakuharibikia. Wewe una maoni gani? Weka comment hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kujiakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye, ndapo Jack Bless.